Mambo vipi? Hii ni 10 Empire TV. Nimeweza kupata nafasi ya kuweza kutembelea moja ya kikundi ambacho kinafanya sanaa ya maigizo. Nipo na kiongozi kama sijakosea, ambaye anasimamia kundi hili zima. Labda unaweza kutueleza unaitwa nani na pia kundi lenu linaitwaje?
Kwanza jina langu naitwa Tobias Lucas Kiheta, ya kampuni yetu inaitwa Toby Films.
Nyie ilikuwaje mpaka mkaweza kukutana kundi kubwa kama hili?
Cha kwanza kumanage kundi kama hili unavyoona watu wengi sio kitu kidogo. Cha kwanza ni kitu kikubwa sana, ila sisi kama sisi umoja wetu, upendo wetu ndio naona mpaka sasa hivi leo tupo hivi watu wengi hivi. Kwa hiyo ni watu ambao wanafanya kitu ambacho wana malengo nacho, so wale watu ambao unawachukua afu wanafanya labda for fun hivi, ashuti atoke aposti basi, lakini hao naona wote wako hapa wana malengo na kitu ambacho wanakifanya. Ndio maana mpaka leo naona tupo wengi hivi. Kuna wengine na biashara zao, kuna wengine na familia zao, lakini mpaka sasa hivi usiku naona tunafanya interview, tunapambania ndoto zetu, najua tutafika. Of course kila mtu hapa alikuwa na kundi lake, japo si unajua makundi kuna mengine hayapo serious sana, maana kuna wengine nimewatoa kwenye makundi yao wamekuja huku, kaka nao chini nikaelesha kitu gani tunafanya, tufanye hivi tufanye hivi tufanikiwe hivi, kwa wakakaa akaelewa wenyewe wakajifikiria, mpaka sasa hivi naona nipo nao hapa, lakini wengine wote wametoka kwenye makundi, wengine ndio walikuwa wanaanza, nikawachukua nikawaelekeza wote, mpaka sasa hivi tupo nao. Nilikuwa na vijana watatu, tumeanza na vijana watatu tu kwenye hili kundi na wote ni wanaume. Kuja tukakutana location, nikamwambia nataka tufanye hivi na hivi na hivi, japo tulikuwa hatuna wanawake, ilikuwa ni ngumu sana mwanzo. Nikamwambia mwanangu, na sisi itabidi uvae cheze kama mwanamke, mwingine cheze kama mwanaume, mradi tulifanye hili jambo. Ya vijana wakakubali, tukaanza, walikuwa watatu au wanne, tukaanza na project inaitwa Dunia. Kabla hii mimi mkono hiyo ilikuwa project inaitwa Dunia. Episode ya kwanza kabisa hivi, kama watu wanaofuatilia na watu waangalia hapa. Ukiangalia tupo wanaume tupo. Tukafanya ile, tukaedit, tukaposti. Mungu sio ni Mungu sio Mungu, yani ile project ya kwanza tulipoposti kaenda viral sana. Yani mpaka vijana ambao nimefanya hawakuamini. Ile project ya kwanza imeenda viral, nikasema eh, yani project ya kwanza, yani episode ya kwanza tunafanya na ikaenda viral. Sio, unaelewa hapo? Ya kwanza imeenda viral. Ndio vijana sasa wakapata nguvu. Fanye tuendelee, tuendelee, tukaendelea, tukaendelea, kwanza ya pili, ya tatu. Then tunavyoendelea vitu kwa sababu vinaenda mtandaoni. DM ndo zikaanza kuwa nyingi sasa, kuna wadada nataka nijiunge na kikundi hichi, kuna nini. DM zikawa nyingi sasa mimi ninachokifanya sifanyi ile labda mtu ndo kani DM nimchukue tu yani from nowhere, sija kwanza akisha DM namchunguza na kitu gani kizuri, ana skills gani, ana idea gani. Kwa hiyo mpaka namjibu anakuja kwenye hichi kikundi, basi mimi kuna vitu vingi nimemwangalia mpaka sasa hivi unaona hapa kuna wadada wengine wameongezeka, lakini tulianza watatu, na yani tulikuwa tumekaa tu, yani tumekaa sehemu tukasema tufanyeni hichi kitu na kikaenda.
Kitu gani hasa ambacho unahisi ambacho kimewafanya nyie mkaenda viral zaidi kuliko wale ambao wanatengeneza movie zao au content zao au comedy zao wanashindwa kwenda viral?
Of course content ni nyingi mtandao, japo kuna watu wanasema sawa, fanya kitu chako ili kiende, ila watu wanakaa wanashindwa kuelewa. Unaweza ukafanya kitu chako na mtu asikupende. Je, sisi walimwengu tunapenda kitu ambacho kishafanyika afu kikaendaga viral, kwa watu wanakuwa wanavutiwa na kile kitu kuliko wewe ukianza nacho, inakuwa kama mtu anakuwa akielewi, yani kwa ile unavyoanza mwanzoni kabisa, mtu anakuwa kazi kukuelewa, yani mpaka uje kukuelewa wewe ushaaso sana, ushateseka sana, ushapigana sana, alafu unakuta ni katika video 100 imeenda video moja ndio imeenda viral, alafu ndio kaanza kufanikiwa. Lakini sisi tulivyoamua sisi wenyewe kusema ndio tuangalie kitu fulani, labda hii imetazamwa na watu wengi, nyie hivi tukiwekea ubunifu fulani hivi, kwa sababu TikTok wanapenda yani vitu fulani ambavyo vya kuchekesha chekesha sana, yani usifanye vitu serious sana, ni comedy, ukishafanya ndio watu wanapenda. Kwa hiyo sasa sisi tulifanya kwa kujitoa akili, sasa watu wavae madela, cheze kama wanawake kwenye ile ile movie ya Dunia ambayo inapendwa sana, watu wakavaa uhalisia, Na kijana anaitwa Mati, kacheza kama Mati huyo ameua kinoma. Watu mpaka sasa hivi wanampenda. Kwa watu walijitoa, yani walijitoa, yani tuseme walijitoa akili, ndo wanavyosema, akajitoa akili ili kufanikiwe. Watu walijitoa akili tukafanya vile. Japo sio kwamba tunashindwa kufanya content zetu, tunaweza. Lakini tulisema ngoja tuguse hichi kitu tukione kitakuwepo vipi. Ndio hivyo kama nilivyokuambia, tumegusa tu kimoja.
Mnaweza vipi ku maintain kuhusiana na mavazi, kuhusiana na namna ya kumanage muda, kwa sababu kila mmoja anatoka katika mazingira tofauti tofauti? Hilo kwako wewe kama kiongozi mnalimanage vipi?
Kwanza sisi kama sisi hatuna meneja, hatuna boss, hatuna mtu ambaye anatusimamia upande wa nyuma. Yaani sisi kama sisi. Jua ipo vipi? Unapofanya kitu ambacho unakiona kinakuja kukuletea manufaa mbele, kwa lazima uwekeze. Japo hela sio nyingi, lakini lazima uwekeze kwa sababu umeshaona, yani ushaona tobo la kutobolea lile pale. Kwa lazima upambane uwekeze. Kwa hiyo kwenye swala mambo sio ya management, sio mambo ya hivi tunavaa tunapendeza, sio kwenda kulipia ma apartment. Dunia tumefanya kwenye mengine ma apartment, mitanda ile ya bei. Hawezi mtu mwingine from here akaanza akashuti mitanda kama ile pale. Nalipia zile. Hawezi kujua tunalipia shilingi ngapi, lakini sisi tunalipia. Na hatuna manager, hatuna nini. Ni sisi wenyewe. Tunajisimamia, tunapambana. Tunatoa hela zetu mfukoni, kama tunajichanga kama kundi. Tunakuta vitu kama hivi uniform. Pia chengine wanasemaga ukiishi na watu vizuri utafanikiwa vizuri. Sisi tunaishi na watu vizuri. Kwa hata tukimwambia mtu na jambo letu fulani, hata kama designer sisi tuna jambo letu fulani, tunataka tufanye hivi hivi na hivi, kwa sababu sisi tushaishi naye vizuri. Kwa na kwa sisi kutuelewa na sisi kutuunga mkono, hata kama bajeti ilikuwa labda ndo kubwa, anaweza akatupunguzia. Kuna designer wetu yuko hapa hapa, yupo yule pale support, ndio unaona hizi uniform zote, cast zote zile ambazo tunazoshutia zile zote sisi kuna madesigner wanatuvalisha ambaye ni huyu hapa.